This is NTV.
Nam, karibu tena mtazamaji kwenye Gumzo la Sato. Hii leo mtazamaji, tunaangazia suala la mapenzi na pesa. Kuna umuhimu gani katika pesa ukihusisha kwenye mapenzi? Kuna haja ya kupenda pesa kwanza unapomtazama mtu, hasa tukiangazia kwa uchumba. Mbali na hayo, pia tunaangazia ndani ya ndoa. Pesa, kuna haja ya pesa ndani ya ndoa, kuangazia haswa wale ambao katika ndoa na pia kwa wale ambao hawajaingia katika ndoa, haswa tunaangazia wale ambao katika uchumba. Kabla ya kumchagua yule mwanamke au kabla ya kumchagua yule mwanamume, unazingatia nini? Pesa ni moja ya mambo ambayo unaangazia. Na mtazamaji, ndo swala ambalo tunaangazia hii leo. Tumekuwa tukizungumza katika mtandao wa kijamii, wengi wamechangamkia tu. Kuna Bet Daniel anasema no money no love. Fidel Otieno anasema mi nataka kujua mbona haswa nyinyi akina dada mmeyapendua mapenzi kuwa benki, wanaume wamependuliwa kuwa mabenki tu. Lynn, hapa kwanza mtazamaji, kwanza kabisa nilikuwa niwafahamishe wageni hao kidogo na wasahau. Lynn hapa karibu na mimi ni Lynn Njihia, karibu sana. Dennis Mbaya, karibu sana, na Kadzo Ndundi ambaye ni mdau wa mahusiano, ndiye ambaye hutusaidia kuangazia swala hili kwa jumla. Lakini moja kwa moja kama nilivyoangalia swali, nikirejelea tu swali la Fidel anasema mbona mnawapindua wanaume kuwa mabenki? Lynn.
Hatujawapindua wanaume kuwa mabenki. Tunaweza sema kuwa wanaume ni responsibility yao kuangalia mke wake, mchumba wake. Hata Biblia inasema a man must provide.
Kwa hivyo kitu cha kwanza kabla uangalie yule mwanamume utaangalia kwanza pesa.
Nitaangalia pesa, hakuna haja ya kwenda kwa uchumba kuteseka. Yeah.
Kwa hivyo Lynn hapa ukitoka mbele yake ukasema leo mimi nakuhitaji, Dennis ukimwambia leo nakuhitaji, Lynn atakwambia tosha hapo, kama hauna pesa simamia hapo kwanza.
Mi nadhani itakuwa si vizuri sababu mapenzi ni hisia. Alafu mapenzi yametoka moyoni na hakuna moyo uliopo mfukoni. Mioyo yote iko hapa. Sasa yeye akitaka pesa, pesa wajua kuna njia ya kutafuta. Tunaweza tukasaidiana, tukainuana. Yaweza kuwa yeye Mungu amempanga ndo akuwe msaada kwangu, anisaidia ni elevate. Sasa akisema yeye ataka pesa, pia yeye atakosa mwenye Mungu amempangia, sababu itakuwa ni mimi mwenye sina pesa. Inafaa tupendane, hisia ya kwanza. Angalia personality ya mtu, huyu mtu ako na effort, anaweza ama hawezi, sababu furaha huja mbele ya pesa. Naam.
Lakini unaona kwa hali ya sasa vijana wengi sana ukiketi umeketi na umezungumza nao haswa pale kwa wanawake, hata wanaume kwa sasa kuna wale wanakuambia mimi mpaka mwanamke awe mahali na mimi niwe mahali ndio tutaketi pamoja tuendelee.
Mi nadhani hilo si sawa, sababu naona wenye pesa ambao wanateseka katika mapenzi. Kwa hivyo inamaanisha pesa si kila kitu. Kwanza compatibility ya mtu, angalia kama mtu mko na connection, pesa huja baadaye. Alafu pesa pia huisha. Sasa ukifuata mtu sababu ya pesa lini, alafu kesho ziishe, utamwacha ufuate mwingine mwenye pesa?
Haya, Lynn. Dennis amesema kwamba wale matajiri ama walio na pesa ndio wanahangaika katika maisha yao.
Ai, sijapatana na wanaohangaika kwa juu ya kuwa na pesa nyingi.
Hujapata na kivipi? Wewe angalia mtu kama Nicki Minaj ako na pesa zote, aliachwa. Wengine wako katika mapenzi wanaachwa. Kila siku tunaona divorce, na tena nyingi ni za wenye pesa.
Lakini si wanaishi maisha ya raha, hawana shida.
Hakuna raha. Kenye wewe unaona kwenye mitandao si kenye mtu anasikia moyoni. Kwenye mitandao lazima akufanye wewe umuone pale ambapo wewe unataka kumuona.
Lakini mapenzi si raha bila pesa.
Mapenzi hapo bila pesa. Ingekuwa
Yapo lakini hayana raha bila pesa.
ni raha gani wataka?
Pesa ndio spice.
Ni raha gani wataka?
Mnafaa mtembee, muende mjivinjari, mtajivinjari vipi bila pesa?
Kujivinjari si lazima Dubai, si lazima uende Mombasa. Ukitembea mitaani utaona hata pale Jeevanjee watu weekend wanaletana pale na wanaenjoy maisha wako pale, hawajapanda ndege.
Mi kwangu siwezi enjoy Jeevanjee.
Sasa
Lynn, wewe unataka nini? Unataka jivanjee, unataka kupelekwa wapi?
Mi nataka kwenda Qatar, nataka kwenda Dubai kujivinjari.
Kwisha, ushaipelekwa.
ushaienda Qatar? Si kupelekwa, wewe ushaenda, ushajipeleka?
Sijaienda. Nimeenda Zanzibar.
Qatar umeenda?
Sijaenda lakini nataka kuenda.
Sawa, wewe
No wonder namtafuta mwanaume mwenye hela anipeleke huko.
are you working?
Yeah, I'm working.
Si uji nini, ujitegemee basi. Jipeleke Qatar sababu
Naona hapo mwanajiana na hakuna atakayepata mke wala mume.
Kadzo unaona eh? Aya, tueleze.
Lakini nataka niwaambie hivi na niweke wazi, hawa ni vijana tu wanajiweka usawa na sikatai, Lakini dunia ya sasa na ya zamani huwezi linganisha hata kidogo. Dunia ya zamani tulikuwa tumebeba heshima, dunia ya zamani tulikuwa na ubusara, dunia ya zamani tulikuwa tunatii, lakini hatukuwa tunaogopa, tulikuwa tunaheshimu. Sasa saa hii watu wanapimana nguvu tu, kama huna ni basi. Sasa imekuwa ni kama kuna diana. Sasa penzi langu mimi sasa limekuwa naliuza, kama huliwezi achana nalo, kama unaweza kunipeleka Dubai niko hapa.
Achana nalo. Mhm.
Yaani mwili wangu mimi ni ufanye sasa niwe ndani ya ndege kwa sababu ya mwili wangu. Sasa nimempenda mtu si kwa sababu ya kile kitu alichonacho na utu, nimempenda kwa sababu ya rasilimali. Sijui kama unanielewa. Na lau kama ni rasilimali, basi watu wa zamani hakuna angeolewa wala hakuna angeoa, maanake walikuwa na thamani mashamba ya baba zao na mimea na mifugo.
Kabisa.
Saa hii watu wanafanya kazi, watu wamesoma, watu wamepanda ndege, watu wamepanda baiskeli, watu wamepanda mapikipiki, wamefunguka kiakili kwa kufanya kazi, kuonana na watu kabila tofauti tofauti, wamejenga zile nani elimu zao kitofauti. Na sana sana naisikiza ya watu ili nifanye vile ninavyotaka mimi, sifanyi vile roho yangu mimi nataka. Yaani nikikaa na wasichana wenzangu mfano mimi nataka, halafu wasichana hawa wasichana unaowaona wako na wanaume wawili wawili katika nini maisha yao.
Kabisa.
Ehe, Kadzo, Kadzo, achia tu hapo kwanza.
Kabisa.
Umesema kuna kila wasichana wanaume wawili wawili, pengine na zaidi pia. Huenda huwezekana pia kuna zaidi Dennis, eh?
Zaidi ipo. Zaidi wapo.
Wale wanatafuta pesa.
Sikubaliani na nyinyi.
Wajua hawa wanawake sawa.
Lina kubaliani. Mwache azungumze kidogo nimsikie.
Asa zungumza kidogo.
Sikubaliani na nyinyi.
Mhm.
Ukishapata mtu anayekupa mapenzi, anayekupa pesa, mtu anakuspoil, then kwa nini uende ukatafute mwanaume mwingine?
Kwa hivyo kwako tuzungumzie mapenzi, tunazungumzia pesa, kwa sababu ukisema unampa mtu nafasi, unajifungulia, unamfungulia mtu njia, ukasema njoo kwangu kama una uwezo, ina maana si mapenzi tena, ni pesa.
Mi mapenzi tutatafuta in the process.
Haya.
Unajua hajanielewa kwa nini nasema wasichana haswa wale ambao hawajaolewa.
Dennis. Mhm.
Hata mimi mwenyewe nilipokuwa sijaolewa nilikuwa na wanaume wawili.
Aha. Mhm.
Niulize kwa nini nasema hivyo.
Aha.
Mume wa kwanza ni ule wangu aliye kwa akili yangu.
Aha.
Nataka mume ambaye ana gari, nataka mume ambaye ni meneja, nataka mume ambaye yeye pesa zimelala, nataka mume mwenye sitopika mimi naletewa vya kununua.
Ah. Aha.
Lakini Mwenyezi Mungu akaniletea mume ambaye hayuko kwa akili yangu. Sijui kama mnanielewa.
Mm. Ni yule mnahangaika naye
Sasa akaniletea mume ambaye yule ninayemuwaza kwa akili yangu siye huyo.
hayupo. Mhm.
Hana vile vigezo ambavyo mimi nilikuwa navitaka.
Mhm.
Sasa ili nimkubali huyu, basi kwanza nafsi yangu imkubali. Sasa tutaenda sawa. Lakini tukisema mapenzi yatakuja baadaye, kwanza tuangalie rasilimali, hapo hakuna mapenzi.
Mhm.
Hapo ni utapeli tu. Ndio maana wengi wanauana. Wengi wako hapa lakini akili ziko kwa mwingine. Ndio ukamuona kabisa msichana yuwakuchekea ataka pesa tu. Hapa kona wewe Danieli, lakini akona mpenzi mwingine kule aitwa Antoni. Hata ukifanya naye mapenzi hapa akuona wewe Antoni tu sura, lakini moyo amtaja Antoni anayezitoa kwa wingi.
Kadzo, Kadzo, ngoja kwanza kidogo eh. Lynn, umesema mapenzi baadaye.
Mapenzi baadaye.
Mapenzi yatakuja basi, ana pesa, ana mapenzi, unaona. Akiishiwa itakuwaje?
Hataishiwa.
Unajuaje akiishiwa? Mimi nataka kujua itakuwaje kwako.
Kwa nini?
Juu mi nikipata mwanaume ana pesa, sitatumia pesa yake kuharibu. Nita invest.
Wakati mwingine si mwanamke anaharibu pesa, ikamwishia tu mali.
Ni
Ukienda Qatar labda ujue unamaliza pesa yake kule, anakupeleka kule nje, huwezi jua labda anajisukuma sana ili akufurahishe.
Ndio hivyo. Hiyo Qatar ni pesa.
Mhm.
pesa nitajua kenye nitafanya.
Dennis, tueleze hapo, atakuwa anaharibu pesa akimfanya mume anatumia pesa hivyo.
Hiyo ni kuharibu. Mimi naona wasichana wengi katika hichi kizazi wako na ile mentality ya kuwa kama mwenzangu yafanyiwa hiki na mume wake hadi mimi nataka.
Mhm, na mimi nataka. Mhm. Mhm.
Amesahau kuwa wale ni watu wengine tofauti na yeye ako na maisha yake tofauti. Sasa unapata msichana amependwa, kijana amependa msichana vizuri, amejitolea, anajituma, amridhishe, lakini msichana haoni.
Na mapenzi nimekwambia ni hisia. Mapenzi ni uvumilivu. Mapenzi yanasi yani through zile shida zote, through poverty. Mapenzi yanaona mbali sana, yanaangalia future. Sasa wewe ukitaka mwenye hela utampata, na wewe mwenye hela kwako atakuwa yatafuta mapenzi, atakuwa yatafuta kukutumia na ende zake. Mwisho wa siku wewe ndo utabaki lonely.
Lakini pia mimi nitajiendeleza kimaisha.
Aje sasa?
Na pia yeye akinipeleka Dubai haimaanishi anaharibu pesa, yeye ndio anataka kunipeleka. Yeye amejitolea.
Wewe haujui Kenya yeye Kenya anataka atakipata, na kikipata ataenda.
Pia mimi nitapata kenye nataka, hela zake.
Akikupeleka Dubai hakupatii pesa, anapea airline, anapea hoteli Dubai.
Na wakati mwingine Lina anaweza kuwa labda anachukua mkopo mahali ndio akupeleke na wewe hujui, labda anaishiwa tu na wewe huna habari.
Akiishiwa nitamwacha.
Haya.
Ndo nakwambia nyanyangu, wewe huna mapenzi, unajinadi.
Ukimwacha kwa hivyo uta ehe.
Ehe, huna mapenzi nyanya,
Wanasema
Nikuji.
unajinadi kwa sababu gani?
Aha.
Kama kweli una mapenzi, hata ukimpata yule mtu ana pesa zake, tuseme tu. Na wengine wengi nakwambia, pesa kama unajua yule mume wa dhati, basi pesa huwa hajinayo, pesa mwaitengeneza nyinyi wawili.
kabisa
Kama unanielewa, nyota yako na mumeo ikishikana, hata kama alikuwa maskini, akili zishikane, mtakuwa matajiri.
kabisa.
Lakini kwa kuwa nyanya watafuta wa pesa, basi watakuja hata wenye punda wa pesa. Lakini mwisho wa kuisha, ile hadhi na heshima yako utakuwa huna tena. Manake kama vile ulivyosema, akiishiwa nitamwacha. Unaweza pata tajiri kabisa, tajiri anayekupenda kabisa, sikatai. Lakini ukumbuke pia kuna ulemavu. Ifike mahali huyu mume ana pesa lakini hawezi. Msichana akalia, manake mume ankuwa kiwete, amuoshe, ana pesa kabisa. Amwagize yeye aende akatoe pesa kwa ATM, lakini starehe tena hakuna. Sasa huyo naye ana pesa lakini ana ulemavu, nyanya, utamwacha? Umepata huyo wa pesa lakini akwambia twende kwa mamangu angalau na wewe ukaponda, utaponda nani na hali hiyo?
Lakini kuna wale Kadzo, na kuna ujumbe hapa, kuna huyu Elsie Wanja anasema, na mbona wanaume mkianza nao chini wakipata au wakitajirika wanaenda nje sana?
Ha?
Anasema ndio sababu mabinti hupenda wale wanaume ambao wamejijenga au ni matajiri kwa sasa. Lini tafadhali tueleze.
Thank you. Thank you. Aya, unajua wasichana wengi wana prefer kwa kumtafuta mwanaume mwenye pesa juu utakaa na mwanaume mwenye ako na shida, ugrow na yeye, you invest na yeye, akishafika pale juu anakuacha, anasema we si type yake, anaenda kutafuta type
Hapo ndipo ulipokuwa pangojea.
Natafuta wadogo wadogo.
yake mwenye amepata pesa, mwenye sasa class yake, sasa juu amepanda class. Hakuna haja uteseke na mwanaume atakayekutesa mwishoni.
Hapana, hapana.
Afadhali ulilie Dubai na usililie Kawangware.
Ehe, haya
Nishasema.
Dubai nkwenu, Dubai nkwenu na kwenu ni hapa Kariakoo.
basi. Bora umefika Dubai, si ndio?
Acha nimjibu.
Bora nimefika Dubai, si kwetu,
Niambie tu.
Acha nimjibu huyo
bora nimefika Dubai.
Aha, niambie Dennis.
Lakini ngoja nikwambie, ni sawa wanaume huja wakabadilika, lakini na wewe mwanamume habadiliki akiwa peke yake, si mwendawazimu, muko pamoja.
kabisa.
Halafu katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu sisi sote ni binadamu. Binadamu hawakosi mitihani. Sasa ni lazima wewe mwenyewe ujieke, wewe ni nani, ulianza naye ukiwa wapi? Kwani wewe una maruhani ujue huyu akija akiwa chefu ataniacha? Si huwa mwanza pamoja.
Wengi wafanya hivyo.
Ingekuwa ni hivyo basi kina baba zetu hawangetuzaa sisi, wangekuwa waliachana kitambo.
Lakini Kadzo.
Maisha ya utapeli na upande ngazi wa kushuka, hayo ndo
Lakini
Naweza mjibu huyo
yanahangaisha.
Aha.
Manake siku hizi paka wavulana wenyewe wanatafuta wasichana walio na pesa.
kabisa.
Kadzo. Kuna swali hili ningependa Dennis anisaidie sana kwa sababu yeye ni mwanamume. Hii ni swali ambalo linamguza yeye sana. Kuna wanaume ambao hufanya hivyo kweli, si uongo. Utasemaje?
Hiyo hutokea sababu pia si eti pia sisi tuko wakamilifu hivyo. Na haitokei kwetu pekee, hadi kwa wanawake pia inatokea. Pale swala la msingi ni penzi lako la dhati. Kama uko, wajua wanawake pia hubadilika. Utaanza na mtu kiwa chini, mvumiliane, alafu mwanamke anakuja anakuzoea vile vitu alikuwa akifanya kabla upate pesa, yuacha kufanya. Sasa umeanza kupata pesa unampatia, ni yeye na marafiki zake kujispoil. Ukirudi nyumbani chakula ni KFC lazima uode. Na yeye yupo nyumbani hana kazi, hajapika, hajafanya nini. Kwa nini usitunzwe vizuri na mwingine?
Na mbona wakati mwingine unaona pia ni bado tu ni sawa, atafanya vizuri lakini bado mwanamume yule atafanya tu vile.
kwa nini usimcorrect? Exactly.
Sio mara moja au mara mbili tumeshuhudia, itakuwaje?
Na si wote pia.
Ndio nakwambia wapo wale wanawake hubadilika. Unajua mwanaume hawezi badilika, mwanaume hawezi badilika bila sababu.
Kwa mwanaume akibadilika, mwanamke husema. Mwanamke wako akibadilika, kwa nini usimkosoe?
Sisi husema, lakini tatizo la mwanamke ukimkosoa anadhani ni ile masculinity ile unajaribu kumcontrol.
Nyinyi hamsemi, nyinyi mwenda kutafuta replacement. No, you can just do it in a very nice way na atasikia.
We do it but you don't see, you
Rare case.
Lakini ngojeni niwaambie, manake mwashindana na hamtaelewana.
guys don't see.
Kitu kizuri ni kwamba ukiwa na yeye na unajua kabisa huyu alikuwa chini, si ndio? Ule mdomo unaoutumia akiwa ni maskini, huo huo mdomo huo ndo utakulipia akigeuka akiwa tajiri. Ukimkejeli mume kwa kuwa ni maskini, nenda wewe hohehahe, huna sijui nini, hata wewe mbele ya waume uongee. Sasa maneno yale akija akifanikiwa, ujue atakupatia majibu na hayo maneno ulimpatia. Sasa chunga sana unapoanza safari, na uangalie maneno unayoyaongea na unapopakanyaga, ili hata ukija ukifika huko mbele akianza kubadilika ukumbushe, wakumbuka mme wangu tulikuwa tukila tu chumvi na ugali, na wewe ulikuwa humtolei dharau, umemkubali. Hiki kidogo mme wangu tukitilie nini dua hiki, Mwenyezi Mungu atakileta chengine baadaye, kwa sababu tunaijua sana leo ndo tukairingia, lakini kesho hatuijui.
Naam,
Kabisa kabisa.
Hakuna tajiri hapa duniani, twajiona tu tuna mali, tuna magorofa, tuna pesa, lakini tajiri mkubwa ni yule aliyemiliki nini kaburi peke yake, maana amemiliki peke yake.
Naam, shukran sana Kadzo. Aha, shukran sana Kadzo.
Sasa ni lazima ujue mimi ni msichana kwanza, jambo la kwanza jiamini wewe kama msichana. Mamangu alinilea mimi, kesho na mimi nije nipate wangu, nimpelekee mamangu naye amuone, anibariki na mimi niwe na nyumba yangu.
Haya, naam, shukran sana Kadzo. Tutaendelea, lakini kwanza tuende mapumzikoni. Mtazamaji, kumbuka tunaangazia swala la mapenzi na pesa. Tukirejea tu tutakuwa tunaangazia pesa hizi katika ndoa, umuhimu wake ni upi. Usiende mbali.
New Tuzo Yogurt Cup. Size yako, bei yako.
How powerful is the healing power of Vaseline? We applied Vaseline jelly to one leaf, the other we left alone. After just a few days, the difference is visible. Nothing locks in moisture better to keep skin restored. That's the healing power of Vaseline.
At Kenya Revenue Authority, we believe in second chances. Take advantage of the voluntary tax disclosure program, which is valid up to 31st December 2023. Apply online on itax.kra.go.ke. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru, tujitegemee. Place your order and enjoy free delivery. Reach us on 0723 999981 or 0724 114411 or the details on your screen. Boma Mabati. Mabati ya kila boma.
New Tuzo Yogurt Cup. Size yako, bei yako.
Ladies and gentlemen, please welcome. Are you ready?
Hello and welcome. My name is Gracie Kirapa and I'm here to tell you about the biggest show across the globe. It's entertaining and above all, it's edifying. Not to mention, it's brand new.
This is Son of Nations, and I'll be giving you music that is full of energy, full of life, yani. Above all, music that gives glory back to Jesus.
So join us this and every Sunday from 11:30 all the way to 1 p.m.
Only on NTV.
And this
is Crossover.
Leonard kabisa, ingia studio haraka sana, haraka sana. Tukaingia studio, yeye na wenzake walikuwa kama 10 hivi. Sema ile matangazo ulitoa ilikuwa ni ya upuzi kabisa.
Ngwana. Anyway, this Sunday on NTV, the legend himself, Leonard. Wewe upendi mzee mzee. Leonard Mbotela.
Mambo Legendary broadcaster.
Wey! Sunday on NTV. We're going to have an amazing time. What a journey, what a journey, what a journey.
Taking note of the surrounding infrastructure that is coming up, Kitengela is a hotspot.
Why Kitengela is one of the hot investment destinations for Kenyans living abroad.
East or west, home is best.
This through the eyes of Landmark Holdings, a real estate developer with homes in Kitengela.
The air is pure, it's quiet, you can hear the birds chirping.
This Saturday at 7:30 p.m. on NTV.
Help build a strong foundation for your growing child with Nestle Nankid. Nestle Nankid 4, our best for you.
Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance.
Naam, karibu tena mtazamaji, tunaangazia masuala ya mapenzi na pesa katika Gumzo la Sato, na tumekuwa tukiangazia swala hili, na hapa nakuuliza Dennis, kuna baadhi ya mambo ambayo umezungumzia, unasema mwanamke mnapendana kutoka pale chini mkiwa polepole hadi juu. Kuna watu hapa wametuma maoni yao, tunaona kidogo wanapinga pinga kidogo, lakini ndio hivyo. Ndome Roysambu anasema wanaume pia ni wavivu, hawafanyi kazi. Anasema mimi ni queen, I have to be treated like a queen. Naye David anasema niko na mrembo, I spoil her all the time, akitaka pesa nampa. Anasema akitaka trip nampa pesa, she's everything to me. Naye Sam Kimani anasema I don't like Kadzo, aingilie huyo mrembo sana, she's herself, she wants what she deserves. Tueleze Dennis, umesikia wanakugonga kidogo.
Nimesikia hiyo aliyesema wanaume siku hizi ni wavivu. Siwezi kubaliana naye sababu wanaume twajituma na ya si wote.
Sio wote.
Unaona, hadi wewe si wanawake wote wanataka wenye pesa, sivyo? Sawa, wanaume twajituma vizuri, lakini ni ile hawa wanawake wametuweka kategori fulani, wanataka watuone tumeka sote level moja wanaume. Kama sahii uko na mwanamke aone rafiki yake mume wake labda amemnunulia gari zawadi ya birthday, atatarajia pia wewe umnunulie gari. Uwezo wako hujafika hapo. Mwenyezi Mungu amepanga kubariki, labda mkigonga huko ma 40, yeye sehemu mko ma 20 ataka gari. Ushaona? Sasa ya kuona we ni mvivu, kumbe juhudi zako unaziweka mahali, sababu kuna kijana ako 20 years ako na pesa yaweza kupeleka Dubai. Kuna mwenye ako na 20 years ako na hiyo pesa, lakini badala ya kupeleke Dubai ana invest mahali ije wasaidie baadaye. Ushaona? So si uvivu. Huyo mwenye asema you spoil mrembo wako kila saa ako nazo. Si kila mtu ako na kama yeye.
Azitumie tu.
Atumie, ni sawa. Si kila mtu ako na kama yeye. Tuko level tofauti na tuwezi treatiana kama sote tuko level the same. So mi sioni uvivu hapo.
Kadzo, ni sawa kwa mwanamume kama huyo kujitolea tu, wacha nimtumikie huyu mrembo wangu, nimpeleke kule pia kwa raha zao tu.
Tunasaidiana.
Unajua hata huyu alisema nimwache huyu, ingekuwa ni yeye amefanywa hivyo, amekuwa maskini ameachwa, hangekubali.
Mhm.
Lakini ngoja nikwambie, unajua hiki kizazi ni kizazi cha kuchanganyikiwa, kizazi chenye kinafanya mambo na hakijielewi, kizazi cha peer pressure, mambo mazuri machafu. Kizazi hiki kimesimama nayo sana.
Mhm.
Sawa na amspoil yule msichana anavyotaka, anajua yeye anamfanyia starehe, lakini anamfanyia starehe ya mazingira ya mwili, akili yake anaiharibu. Kwa sababu siku akija akikosa yule, manake huwezi sema ati nitapata kila siku. Hata tajiri hushuka chini. Mwenyezi Mungu lazima akupe mtihani ndo akuweke sawa uanze tena. Je, yule msichana akija akikosa atakubaliana bado?
Mhm.
Manake amezoea starehe.
Mhm.
Halafu sana sana tukubali sawa pesa, lakini jiulize hizo pesa alizonazo alizitoa wapi? Wengine wamezitoa kwa kazi wanazozifanya, wengine wamezitoa kwa utajiri wa wazazi wao, lakini wengine saa hii kama tunavyoona, wengi wameingia katika Illuminati, watajirike haraka, na amekuchukua wewe akutumie malengo aliyokwenda yasema kule ya kuwa baada ya hapo kuna kitu nitafanya. Vitu vingi sana nimekwambia katika hiki kizazi vinafanyika.
Mhm.
Yule anayeuza mayai, anayepeleka boda boda, anayepeleka pikipiki, anayepeleka nini baiskeli, anayeosha maiti kijana yule, Mwenyezi Mungu anaye alompangia.
Mhm.
Lakini sana sana nimekwambia twaangalia waume walio katika akili, hatuangalii waume ambao tunawaona Mwenyezi Mungu aliotupangia. Na ndio maana wameziweka pesa sana ziwafanyie kazi kushinda roho zao zikubali kitu ambacho baadaye kitawaletea thamani ama heshima.
Mhm. Mhm. Naam,
Ni sawa, starehe ziko, sikatai. Hata mimi mwenyewe hujiweka siku nyingine na mimi nikaenda nikabembea Masai Mara, sijakataa. Lakini ni nini baada ya hapo? Maanake hata mkulima akishika jembe akilima anajua baadaye nitafanya nini, nitavuna. Sasa ni nini hiki msichana mdogo mimi nakianzia kitanipeleka mpaka wapi?
Aha. Naam, sasa tukiingia katika ndoa haswa na haswa tukiguzia swala la mahari. Dennis, unasema kwanza kuna wale ambao sasa hawana pesa na kuna ule mwanamsichana na anataka kuolewa. Nakumbuka ukiolewa kuna mambo na maswala ya mahari, mwanamume anahitajika kutoa mahari kama hiyo, itakuwaje sasa?
Mimi nadhani wana wazazi ndo wa kwanza, walimu wa kwanza wa watoto wao. Sasa ikiwa mzazi wa mwanamke yajua umaskini nini, yajua shida ni nini, yajua kutafuta, akiona mtoto wake amepata furaha ya moyoni, haezi akaleta mahari crazy yenye takimbiza huyu kijana. Sababu wapo wazazi wenye watakwambia anataka milioni 2.5. Sasa hiyo uwezo wako hata hujanunua nini pikipiki. So unajiuliza nitanunua pikipiki ama nitaenda tolea mtoto wa mtu nini?
Kwa hivyo ni uwezo wa 100,000 hivi.
Sasa wajua tuzingatie furaha ya msichana. Furaha yake ikichagua kijana mwenye hana mali ni sawa, ni furaha yake ya moyoni, ule ndo yaspend naye maisha yake yote. Sasa hauwezi ukasema kwa mahari mzazi ataenda atasema kama huyu kijana hawezi fikisha milioni 2 asioe mtoto wangu. Mwisho wa siku mtoto wake atateseka. Kwa hivyo tuelewane, mzazi ukiona ule mzazi yaitisha zile pesa nyingi zenye unajua kijana hawezi toa, jua pia yeye kiakili amepungukiwa.
Mhm. Naam.
Lakini mahari ni utamaduni.
Utamaduni, lakini hujawekewa la mahari si lazima milioni 2 hadi kijana amesomeshwa na wazazi wake.
Mzazi amemsomesha msichana wake, na kwa nini ni maskini?
Mungu amepanga. Mungu hajaomba kila mtu awe tajiri wakati mmoja.
Kwa hivyo
Tukiwa matajiri sasa sote, nani atakuoshea gari? Nani atakufungulia geti?
wacha tupokee simu kwanza. Naelezwa Eva kutoka Nairobi. Eva, unanipata? Tupe mchango wako Eva. Eva. Hello Eva. Naam. Naam, tukiendelea Lynn, ina maana kwamba kwa sababu mwanamke anatolewa mahari, mwanamume naye hajapata masomo, hajathaminiwa katika jamii au ni vipi? Sababu tunaangalia masuala ya pesa tu hapa.
Mahari ni utamaduni.
Ukimuitisha pesa unaangalia nini pale kwa ule mwanamume?
Nikimwitisha mwanaume pesa,
Ukimuitisha mahari ama wazazi wakimuitisha mahari.
nikimwitisha mahari, ni utamaduni.
Mhm.
Hiyo ni utamaduni. Wazazi wamemsomesha msichana wao, obviously wana expect something in return.
Mhm. Mhm.
Wanataka shukrani. Na understand kwa kumlea mtoto vizuri hadi akakuwa mke wa mtu.
Mhm. Kuna kiwango maalum ama ni mtu tu anaamua mimi nami nataka kitu kama hii ninafaa kupata?
Siwezi sema kuna kiwango maalum. Inalingana na chani agree na yeye.
Kwa hivyo utazingatia hapo uwezo wa mwanamume pia, kama pia bado unapenda pesa.
Hapo naweza zingatia. Hapo naweza zingatia. Hapo naweza zingatia.
Atakuwa amepata mapenzi.
Kama we ni mzazi sasa hivyo
Kama mi ni mzazi.
kama we ni mzazi hauna pesa,
Atakaa atalipa polepole, haina shida.
haina shida. Kama mzazi umekubali.
Nimekubali.
Unaona amekuja pamoja na sisi.
Imebidi ungane naye mkono kidogo.
Ah, si
Wajua wazazi wengi huchukulia watoto wa kike ni kama bidhaa, atamuuza apate mali, sivyo?
Lakini the reason why wasichana wengi wanapenda wanaume wana pesa ama wanapenda kwenda kule kwa greener pastures, it's because wasichana wengi wamelelewa na shida. Hakuna msichana anataka vile alivyolelewa, zile shida alizopitia akiwa mtoto, pia watoto wake ama pia yeye apitie tena.
Na yule mwanamume ambaye pia amepitia shida.
Na una opportunity, you know you have an opportunity to change it. Uko na opportunity ya kuchange future yako. So mama yako aliteseka na baba yako hadi ukakua, we mwenyewe uende uchukue tena mwanaume mwingine, na kuna mwanaume mwenye ako na pesa anakupenda, uanze kuteseka na yeye.
Na kuna mwanamume pia ambaye ameteseka tangu utotoni, amekuwa hivyo, ameng'ang'ana, amejitahidi, amesoma, ha?
Yeye atang'ang'ana.
Amefika hapo. Itakuwaje kwa mwanamume kama huyo? Huoni kwamba labda mnawaathiri kimawazo, wanajiua kwa wingi sana kwa sababu ya mambo kama haya? Wanakupenda lakini inabidi ajue kwa sababu hawezi kukupata.
Kama mwanaume apendwi, apendwi. Kama mwanamke anataka mwanaume ana pesa,
Yaani kama upendwi.
Hapana, hapo sikubaliani naye kabisa.
kama mwanamke anataka mwanaume ako na pesa, anataka mwanaume ako na pesa, ufanye aje? Umnunulie maua, umnunulie chocolate, umbuyie chips hapa town chini, it won't change anything.
Wajua pesa haijawahi tosha. Wajua hata yule tajiri wa kwanza duniani bado anatamani pesa zaidi. Ushaona? Kwa hiyo we ukiweka pesa ndo ziwe ndo hapo ndo furaha yako itakuwa, hautawahi kuwa na furaha.
Lakini afadhali utamani pesa, afadhali utamani pesa ukiwa na pesa kushinda kutamani pesa na hauna kitu. Wewe mwenyewe unang'ang'ana.
Unang'ang'ana, hiyo bidii Mungu huona, na hiyo bidii Mungu hukuja akaifanya nini? Akaibariki. Sasa wewe ile kutafuta mwanaume mwenye hana pesa kwanza inamaanisha wewe ni mvivu. Wewe ni parasite, wataka mtu ashajijenga uende pale uvune. Wakati wewe mwenyewe uweza ukajijenga wewe mwenyewe, wajua empire ya kujijengea hudumu kuliko empire ya kuchukua kwa mtu,
Afadhali msichana mwenye anajijenga ama ana make effort kujijenga kuliko mwanaume mvivu.
kupitia mtu.
Haina shida, being an opportunist si shida.
Aya, tutulie kwanza hapo, twende mapumzikoni. Tukirejea tutakuwa tunaangazia wale wanawake ambao wametulia pale, wanasubiri yule mwanamume pale akiwa na pesa, au pale wakiolewa ndo wanatulia nyumbani, yani kwa raha zao. Usiende mbali.
Geisha Aloe Vera and Honey, made with the goodness of aloe vera to calm and refresh your skin.
Be strong and last long.
Breaking news from Molfix. Let's see what they're developing right now.
Molfix, pants is just for me. It really feels very comfy.
Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
Ona vile wanashindwa kukataa. Inanitosha, inanitosha, inanitosha Kenya. Inanitosha, inanitosha, inanitosha Kenya. Inanitosha Kenya. Inanitosha.
With the Stay Soft refill, saving money is as easy as snip, pour, mix with water, and shake. Stay Soft Refill. It's 2 liters of Stay Soft for up to 30% less.
From far with you.
Kabisa.
I even gifted you a magnificent house.
Rosa, it's the thought that counts. Please help me.
When it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Panadol Baby and Infant, tough on fever, gentle on your child.
Taking note of the surrounding infrastructure that is coming up, Kitengela is a hotspot.
Why Kitengela is one of the hot investment destinations for Kenyans living abroad.
East or west, home is best.
This through the eyes of Landmark Holdings, a real estate developer with homes in Kitengela.
The air is pure, it's quiet, you can hear the birds chirping.
This Saturday at 7:30 p.m. on NTV.
Help build a strong foundation for your growing child with Nestle Nankid. Nestle Nankid 4, our best for you.
Yajayo kwenye NTV Wikendi.
Lakini ugatuzi tulileta kwa nguvu, tukasema hii ugatuzi mpaka sasa sisi tuilinde. Wengine wanasema hakuna haja ya kubadilisha katiba, hawaelewi.
Kinara wa ODM Raila Odinga asema wanaopinga BBI ni maadui wa ugatuzi na maendeleo mashinani.
Shida ya Kenya si katiba. Tunaweza kurekebisha katiba vile tunataka kufanya. Shida ya Kenya ni nafasi ya kazi na umaskini.
Naibu Rais William Ruto asema marekebisho ya katiba yanasukumwa na wanafiki wakitafuta mamlaka. Polisi wa Embu wamemnasua mtoto wa miaka 12 kutoka minyororo ya ulawiti.
Tangu nianze kukula, sijai kaa kwa muda ati nikose kukula, pengine ni siku moja, saa zile nimekosa kuletewa. Kufikia jioni ya hiyo siku sitalala usiku, ni kwa sababu ya ile ninashikwa na muscle pull sana.
Na katika makala maalum ya Mla Udongo tunamwangazia mwanamke anayekula mawe na mchanga.
Geisha Aloe Vera and Honey, made with the goodness of aloe vera to calm and refresh your skin.
Be strong and last long.
For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night.
Smile through your day with a fresh breath and strong teeth.
Fast just got faster. Get fully locked on Airtel 4G. Enjoy our wider coverage. Airtel, the smartphone network.
The magic beckons. From aquatic thrills to wild adventures, experience our latest additions to the magical Kenya Signature Experiences collection, filled with the most unique and authentic Kenyan travel experiences to cure your wanderlust. No matter where you choose to travel in this paradise we get to call home, you will be spoiled for choice and make memories that you'll cherish for a lifetime. Rediscover the magic.
Breaking news from Molfix. Let's see what they're developing right now.
Molfix, pants is just for me. It really feels very comfy. I don't have to stop playing. Molfix pants fits me perfectly.
An invention from Molfix just for your baby. Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
Sisi tumepata certificate rais.
We take these services closer to people. They get some of these documents earlier.
These are people who are of the nomadic life. They keep on moving from one place to another.
Huduma Mashinani is a game changer.
Ningependa serikali waendelee na hii huduma mashinani.
Before Huduma Center, customers were waiting for a duplicate card for 3 months all over.
Mambo imekuwa mepesi.
We have ensured that the 52 Huduma centers are interconnected.
Going forward, we are going to see more and more people going that way.
Taking note of the surrounding infrastructure that is coming up, Kitengela is a hotspot.
Why Kitengela is one of the hot investment destinations for Kenyans living abroad.
East or west, home is best.
This through the eyes of Landmark Holdings, a real estate developer with homes in Kitengela.
The air is pure, it's quiet, you can hear the birds chirping.
This Saturday at 7:30 p.m. on NTV.
Help build a strong foundation for your growing child with Nestle Nankid. Nestle Nankid 4, our best for you.
Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance.
Naam, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Gumzo la Sato. Naelezwa kwamba Eva anatupigia simu. Eva, naam, tupe mchango wako.
Hello. Mimi venye nitaona,
Mhm.
siwezi kuwa kwa relationship na mwanaume hanisaidii.
Mhm.
At the end of the day, si mapenzi tutakula.
Mhm. Mhm. Mhm.
'Cause at the end of the day ataenda apatane na msichana mwingine anakaa mrembo kuniliko, aanze kumtamania, yet ameniacha kwa nyumba and he can't provide for me.
Mhm. Mhm. Mhm.
So a man should provide for their woman, either the woman is working or not.
Mhm.
Yeah.
Na mna mwenye yuko kwa nyumba?
Mwenye ako kwa nyumba pia yeye,
Yule mke mwenye ako nyumbani hakuna kile anafanya, ametulia, labda yuko tu peke yake.
kwani ni vibaya mtu akitulia kwa nyumba? Sasa yeye atapata nimempikia, nimemwoshea nguo, nimepiga nyumba deki, kuna kitu kingine anahitaji.
Ehe. Mhm. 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 Kwa hivyo anakulipa, si ndio?
Si ati ananilipa, but I have to look good for my man.
Mhm. Mhm.
And men are here to provide for us as ladies.
Mhm.
Yeah.
Naam, shukrani sana mtazamaji, kama nilivyokueleza, tutakuwa tunaangazia swala ya wanawake ambao wanatulia pale nyumbani na wanalelewa au wanaangaliwa na wanaume wao. William Otis anasema nampenda mwanadada na pesa zake. Hali kama hiyo inapunguza madharau na heshima inaongezeka. Naye Aida Shiro anasema mwanamke mwenye bidii ana manufaa sio kuwa bibi tu, anasema ana manufaa sio kuwa bibi tu na mama wa watoto. Mume pia hutaka ushauri wa investment that can only come from a smart woman. Yule ana pesa zake katika mahusiano. Dennis, mwanamke pale nyumbani anafaa kuwa yule ambaye ametulia tu nyumbani au ungependa yule ambaye anakusaidia ili kuleta fedha pia nyumbani?
Inategemea na mapenzi yenu na makubaliano yenu, sababu weza pata labda mwanamke mmekubaliana akae nyumbani alee watoto, wewe kile unachopata moyo wake pia unaridhia, anapokea, mnajenga familia.
Ehe.
Akiwa yafanya kazi pia, Mungu atakuwa amebariki, mbona nikatae? Alafu mwanamke akiwa nyumbani, au wanawake wa siku hizi ni wavivu.
Mhm.
Yeye labda ndo atakuwa ameona uko na pesa, hataki kwenda kazi sababu yajua utaprovide, yeye kazi yake ni sherehe.
Mhm.
Pale nyumbani napo umemweka akae, umemprovidea, yataka maid pia.
Mhm.
So au si yeye ya kupikia na ako nyumbani, si yeye ya kufulia na yashinda nyumbani na pesa wampa.
Mhm. Mhm.
Ndo pale utapata wanaume wenye pesa huenda nje. Unajua mwanaume hataki mapenzi, mwanaume ataka respect.
Mhm.
Ukirespect mwanaume atakupenda, usipomrespect, hiyo respect wenzako atampea huko nje, na ile siku yeye atalegea ataenda.
Mhm. Lynn, umemsikia Dennis anasema kwamba wanawake siku hizi baadhi yao wanapenda akiona mwanamume ana pesa na anasema acha na mimi nitulie nyumbani, sitaki kufanya kazi. Wewe utafanya kazi ukiambiwa utulie nyumbani au utafanya kazi au utaamua kukaa nyumbani kwa sababu mwanamume umuona na pesa?
Mi nikipata mwanaume ana pesa, nataka nieke kazi yangu, mabiashara zangu.
Mhm.
I manage them to invest, tukuze hiyo pesa yake vizuri.
Mhm. Mhm.
Lakini Dennis anatetea umaskini sana.
Asitetee umaskini.
Unatetea umaskini sana.
Jambo ambalo nataka uelewe ni kuwa si sote tu, yani furaha Ama mapenzi. Nimesikia kuna mwenye asema yataka aekwe vizuri, ya look good for huyo mwanaume wake.
Ehe, ndio Eva. Mhm.
Looking good doesn't mean wearing expensive clothes.
Lakini utakaaje vizuri kama hakuna pesa?
Waweza nunua nguo ya 20 bob na umachishe vizuri na ukae vizuri kuliko mwenye yatumia
Wapenda maskini Dennis.
Atanunua ya 20
Yaani
5000.
bob.
utamnunulia girlfriend yako nguo ya 20 bob?
Kama ya mtu wa vizuri kushinda yako ya 20K. Shida iko wapi?
Sikuelewi.
Acha nikwambie kitu kimoja. Ingekuwa pesa ni mapenzi, wale maskini kule nyumbani hawangeoana. Alafu pia we angalia hao watu wengi successful wametoka familia za kimaskini, wamejituma.
Mhm.
Wale wapenzi wao
Si pia sisi wasichana tunajituma, tuenda tuwatafuta watu wako na pesa, watuweke mabiashara, watusomeshe.
hiyo ni uvivu. Kwa nini wewe usitafute mwanaume mwenye ako na akili ya biashara na hana pesa, wewe utumie pesa yako umwekee biashara muinuke pamoja?
Mhm.
Akili yake ataikuzaje bila pesa?
Lynn. Aha, Lynn.
Akili haikuzwi na pesa.
Lynn, tupe maoni yako ya mwisho kwanza kwa sababu tunatamatisha tu kipindi.
Inakuzwa na nini?
Tupe maoni yako ya mwisho kuhusiana na swala hili tuelewe tu nani wewe kama mwanamke unaona mwanamke anafaa kuangazia nini? Pesa, mapenzi?
Mwanamke anafaa kuangazia pesa.
Ehe. Kwa hivyo hakuna mapenzi.
Mapenzi yatakuja baadaye.
Aha. Mhm, Dennis.
Mimi maoni yangu ya mwisho naweza kuambia hawa madada zangu, oya, mwanaume wako mtumie kama mpenzi, si ATM.
Mm. Mhm. Mhm.
Sababu ukimtumia kama ATM, ATM pia ukwama. Ikikwama utafanyaje? Alafu pia sasa ona ukimtumia mwanaume wako kwa pesa, pia yeye ako na haki ya kuangalia mwanamke ambaye ni mzuri kukushinda.
Anasonga mbele. Mhm.
Lakini mwanaume aliye na pesa anayekupenda atakuinvestia.
Aha.
He'll make you a better person.
Na
Naam, shukran sana Kadzo.
Mwanaume maskini atataka yeye
mwanamke mwenye
Ah, nyinyi mtaendelea mpaka kesho.
ajikuze kwanza ndio akukuze wewe.
Ah, Kadzo tueleze.
Tupe maoni.
Hawa tukiwasikiza tutasikiza mpaka kesho.
Unajua nataka kurudi nyuma kwanza niweke sawa.
Mhm. Mhm.
Mzazi kama mzazi wangu mimi alinilea, akanisomesha, kuna magonjwa, kuna uzima.
Mhm. Mhm. Ehe.
Sasa mimi nami nimekuja na kijana yuataka kunioa, amekuja kwetu anaulizia mahari.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza, mzazi huwa mahari haishi. Kwa mzazi mahari haishi.
Mhm.
Kwa sababu baadaye wanaenda na mazawadi, mama shika hii tunu.
Mhm.
Sasa mimi nataka kuwaambia wazazi ambao wanapokea hizi mahari.
Aha.
Mahari jambo la kwanza si biashara. Kwa sababu wengine tulilelewa kwa kufundwa, wengine hatukufundwa. Chukua mahari wewe mzazi, iweke kama tunu ya mwanangu nilivyomlea mimi, huyu mtoto ni lazima alete kitu cha heshima.
Mhm.
Sisi baba zetu wa zamani alikuwa anamtolea mtoto wake wa kiume nusu, halafu na yeye mwenyewe anatafuta anajaliza.
Anaongezea. Mhm. Mhm.
Sasa lile ni umbo la mzazi limeshikana na mtoto, wamepeleka kwa wazazi wengine. Na ndio maana wale wakawa baba zetu na mama zetu vya, na hawa wakawa wazazi wetu. Sasa hawa ni wazazi wawili wamefanya nini? Wameshikana. Lakini mambo ya kwenda kutafuta ninio mahari unaambiwa ni kama biashara. Ndio maana ndoa nyingi hazidumu, maana wenda kule kila utakalofanya mimi nililipa, lazima ufanye hivi.
Nilikulipia. Mhm.
Sasa unafanywa kama mtumwa ambayo si vizuri.
Mhm.
Mwingine amesema wavulana wanatafuta wanawake wa pesa, ni kweli.
Mhm.
Mashuga mami wako wamejieka wavulana, manake wanaona mimi nikikaa hivi kimaskini basi nitabakia, afadhali nijigeuze sasa mimi nifanye nini, nitongozwe.
Mhm.
Lakini mtu nawaambia kila mmoja akubaliane na riziki alionayo. Bora wewe si mwizi na sitapeli, basi omba Mwenyezi Mungu akuongezee ile ile ulionayo, Mwenyezi Mungu atakuongezea. Na kila mmoja ana ua lake alopangiwa na Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kila mbuyu una shetani wake.
Mhm.
Wale wenye sura mbovu wako nao, wenye mahansemu wako nao.
Mhm.
Matajiri watapata na maskini pia watapata. Lakini ni wewe msichana ama wewe kijana ujielewe kwanza wewe ni nani na unatafuta nini.
Mhm.
Ni sawa sana biashara kufunguliwa wasichana, manake unasaidia mwenzako. Akipata mbili upate mbili, mchanganye. Huwezi ishi maisha ya kimaskini, manake hata tomato yenyewe lazima ununue.
Mhm.
Sasa ni lazima ujibidishe kama vile wenzako wanavyojibidisha.
Mhm.
Ukitaka kitu ni lazima ugaramike. Hautaenda window shopping kila siku, utafika mahali utataka kununua. Sasa na mimi nawasihi ni kwamba ni sawa, dunia iliumbwa na hivi vidole havitoshani.
Mhm.
Kila mmoja anavyo alivyopangiwa. Lakini usikubali kuiruhusu nafsi iwaze zaidi ya unavyo wewe vitamani. Utaingia mahali pabaya.
Utakwenda mizimuni, manake unawaza gari Range Rover na pesa yako ni ya pikipiki.
Naam, shukran sana Kadzo.
Na nyinyi mnaotongoza na semeni ukweli wenu. Kama wewe unaosha maiti, sema unaosha maiti, sema peleka ndege, kumbe ni urongo.
Mtu ajue tu kabisa kabisa.
Sekaa vile huko, akupende vile huko, ili hata kesho akiingia ndani yako basi ajue kweli huyu nilimpenda na alijikubali hivyo hivyo.
Aha, shukran sana Kadzo. Nikiondoka tu kuna ujumbe hapa lazima tu nitausoma. Anajiita Matthew Kamfio, anasema breaking up na dem anapenda kuomba pesa mtu hufeel ni kama amemaliza kulipa Fuliza. Naam, shukran.
Kabisa kabisa.
Asante, shukrani. Huyu amemaliza sasa.
Amemaliza kipindi kabisa.
Sasa unaona sasa
Amezungumza yote huyo.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa mchango wako.
wanani nini? Kwani mwafuliza?
Na mtazamaji, shukran sana kwa mchango wako. Tumemaliza kipindi. Shukran sana kwa waliofanikisha Gumzo la Sato. Tukutane tu upande wa pili wa studio kwa taarifa za NTV Weekend. Usiende mbali.
Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku.
Piga *444# utunukiwe credo double double.
Taking note of the surrounding infrastructure that is coming up, Kitengela is a hotspot.
Why Kitengela is one of the hot investment destinations for Kenyans living abroad.
East or west, home is best.
This through the eyes of Landmark Holdings, a real estate developer with homes in Kitengela.
The air is pure, it's quiet, you can hear the birds chirping.
This Saturday at 7:30 p.m. on NTV.
Help build a strong foundation for your growing child with Nestle Nankid. Nestle Nankid 4. Our best